Mwana Has_Billion hatimaye Briana. Of course, zamani nilikuwa napenda sana kumuita Briana wa Harmonize. By this time around sina budi tu kuishia Briana ex wa Harmonize amerejea tena barani Afrika, na siku ya jana alikuwa anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, yaani siku ya kumbukizi ya tarehe na mwezi wa mfanano wa kuzaliwa kwake kutokea Kigali, Rwanda. Ikumbukwe kwamba Briana mara baada ya kuweza kukaa Tanzania kwa kipindi, wakati alipokuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano na mwanamuziki Harmonize, baadaye alisafiri kutokea Tanzania na kuelekea nchini kwao Australia mara baada ya penzi lao kuweza kuvunjika. Usiku wa kuamkia siku ya rehe, I mean siku ya leo, ikiwa ni mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 5 2022, Briana amesherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa kwake, ambapo amesherehekea yeye pamoja na yule ambaye alikuwa naye, mrembo ambaye alikuwa na manage enzi akiwa na Harmonize, lakini pia na ndugu jamaa na marafiki kutokea Kigali, Rwanda. Zifuatazo ni baadhi ya event zilizojitokeza, matukio makubwa zaidi yaliyojitokeza, jumbe kadhaa zilizoachwa na Briana, lakini pia baadhi ya watu wa karibu na Briana wote wamefunguka na kutupa jumbe zifuatazo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HB TV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, story ya Briana kutoka na Harmonize ilianza kimasiara wakati Harmonize alipokuwa kwenye tour yake nchini Marekani, alikuwa anaita US Tour ya Harmonize. Aliweza kushare baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinamuonesha Briana kwa upande wa mikono bila sisi kuweza kujua alikuwa ni mrembo gani, lakini pia baadaye akawa ameshare na sisi baadhi ya video ambazo zilikuwa zinaonesha ikiwa baadhi ya maeneo wakati Briana haonekani sura, na tukawa tumetambua pia Harmonize amezama kwenye ulimwengu wa huba jipya kabisa. Baadaye tukashtukizwa na safari ya kutokea nchini Marekani kuja Tanzania, ambapo Harmonize alirejea akiwa na Briana na ikawa imefahamika kwamba amezama kwenye penzi jipya. Briana this time around bado hatujajua yuko na mrembo gani, lakini this time around tayari ameshatua tena Afrika mara baada ya kuweza kutangaza kwamba anakuja Afrika, na alisema atatua miongoni mwa nchi ambazo zitakuwa zipo karibu na Afrika Mashariki. Hakutaja kama itakuwa ni Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda ama Burundi. Alisema tu atatua Afrika ya Mashariki. Sasa nikwambie tu ya kwamba usiku wa kuamkia leo Briana alikuwa Kigali, Rwanda, ambapo alikuwa anasherehekea siku ya mfanano wa siku zake za kuzaliwa, yaani siku ya mfanano wa tarehe ambayo ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 5 2022, ambapo alikuwa anasherehekea siku hiyo, na aliweza pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kushare namna ambavyo alikuwa ameenjoy hii moment, na aliweza kupost pia baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa na Nak Artist ambaye ni meneja wake. Akasema, "This was a beautiful day, my beautiful best friend and manager, my number one advisor Nak Artist." Akawa amemtagi kabisa, na baadaye akaandika hivi: "Thank you so much for organizing such an amazing birthday weekend. I can't describe how appreciative I am to have you in my life." Lakini pia baadaye aliweza kushare baadhi ya picha nyingi ambazo zilikuwa kwenye akaunti yake ya Instagram na baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinaonyesha maeneo mbalimbali ambayo alipita kule Kigali, Rwanda. Na mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea hiyo story. By the way, ninaye pia Amini kwenye exclusive na Chucks. Wacha nikuache nao.
Watu wanataka kuona, wasikie vocal, eh? Mtu pale inapigwa guitar live pale, drums nini, shindana na vile vitu. Sifai masiala mzee. Tunahitajika tuende ki international, lakini international kwamba tupate watu wanajua wanaimba kweli.
Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wanaimba uongo sana.
Ah, ujanja ujanja mwingi bwana. Ujanja ujanja mwingi.
Hivi mpaka ukamilike kuwa msanii kabisa lazima umekamilisha vitu gani? Yaani wewe uitwe msanii.
Hapo kuna msanii na mwanamuziki. Msanii hata hapa tulipokaa hapa kuna Manfido, huyu ni msanii pia kwa sababu anachora, si ndio eh? Kuna msanii wa maigizo pia. Sio, umeelewa? Kwa upande wetu mimi nazungumzia mwanamuziki. Ukiita mwanamuziki na maana umekamilika. Mwanamuziki ambaye anaufahamu muziki. Sawa, nikizungumzia na ufahamu muziki katika njia mbili kuu. Cha kwanza, ajue misingi ya muziki. Misingi ya muziki. Cha pili, kukamilika, lazima wewe unajua kuplay hata chombo hata kimoja, hata chupa kupiga. Unapiga chupa kunaimba te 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 na te te te. Chombo nacho kile. Sema umeelewa? Au nyanga nayo ni chombo. Keyboards, guitar, huyo ni mwanamuziki ambaye afanyaje? Amekamilika. Nimekwambia viwili, vikuu viwili. Misingi ya kuwa mwanamuziki, ujue misingi. I mean, unapotengeneza nyumba, unavyojenga, lazima utaanza na msingi, itapanda, itakuja suma dirisha, itakuja paa, utakuja suma nini na nini, utapaua, nyumba inakuwa imefanyaje? Imekamilika. Misingi, nikizungumzia misingi, nikupe tu mfano mmoja. Misingi, kujua key. Kwa sababu leo unaweza ukaenda Marekani, umeenda kufanya show, unauliza, hey, nyimbo yako ipo key gani? Hujui. Sio, umeelewa eh? Hujui key gani, kama ni C sharp, D flat, F minor, umeona eh? F major au nini, haufahamu. Lazima hivyo vitu vifahamu. Nyimbo yangu ipo katika key gani?
Wasanii wengi vitu kama hivyo vifahamu, do re mi fa sol la ti do hayo.
Hizo do re mi fa sol la ti do hizo, yani ndo nani mambo uimbaji wa crescendo, kwamba kuna semitone sometimes inahitajika kwenye uimbaji au flat inahitajika kwenye uimbaji, kuna sehemu inatakiwa flat iwepo. Umeelewa? Sijui vitu hivyo wafanyaje? Vijui kama sauti mid, low, highs, contralto, sijui alto, sijui nini. Umeelewa? Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa vifahamu. Kwa hiyo misingi kama hiyo sisi THT tuligewa. Let's say 2011 tulipata safari ya kwenda Atlanta, kwenye workshop ya ilikuwa ni New Look Ushers Foundation. Tulialikwa na Asha Limons. Kwa vijana wa THT tulienda kama watano hivi. Alikuwepo Lina, mimi, Barnaba, Mose Kinanda, Mwasiti. Umeona? Tulienda kule, tulienda kujifunza vocal training. Tulienda kugewa vocal training. Sasa cha ajabu, mwalimu alikuwa anapanga sauti, anakutajia alto, high, low.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Sasa mtu hujui sasa.
HBTV, HBTV.